Kushika tu hivi wewe.
Zamani bwana daktari, unajua pia muda ni mrefu na nikuta pale ni kwa sababu mimi upande wa kwangu pia imekataliwa, sijui napataje mali yangu.
Mali zako unapata.
We mzee, kenye unafaa kufanya sasa hizi ni kuondoka uende. Ama aje?
Si ndio?
Aondoke aende, tunahitaji arudishiwe vitu zake zingine. Daktari yuko hapa kwa niaba ya kumsaidia. Daktari si unakuanga busy sana.
Yeah, mimi niko busy sana.
Daktari is a very busy person.
Bi Aisha, Bi Aisha, mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Ndio maana hata sometimes we don't find him. Tafadhali mzae, heri hapo uondoke uende.
Mimi sikuhitaji kwa maisha yangu. Mimi sikuhitaji.
Time is money.
Sasa kama ukisema hivyo unihitaji, wewe unajua ni mke wangu halali na nimekwenda kwenyu na nikatoa mahari.
Time is money mzae.
Unajua mzee,
Mimi niseme ningehitaji basi kwa sababu ndio
Alafu kitu jui kitu ingine, wewe nyamaza. Ujui Aisha kuna bwana mwenye amemkulia mali yake.
tayari uliolewa.
Vile ulienda si niliolewa.
Alikuwa na bwana
Na we si
Yaani hata
ama uamini?
umeoa.
hauko hata na subra.
Na anajifanya aje?
Na we si umeoa.
Anajifanya na aliona YouTube.
Mimi sikuoa mimi.
Si unaona YouTube?
Au kuoa?
Hauko hata na subra wewe.
au kuona bibi yake kwa YouTube, bwana yake.
Mimi pale mimi niliona tu peke yake alipokuja na niwe kwenye airport, sikushughulika mambo, mimi nilikuwa nashughulika na yeye.
Daktari, leta hiyo bwana yake hapa.
Yes. Ako na bwana. Ako na bwana.
Mlete.
Naleta bwana yake. Namletea bwana yake hapa.
Sasa bwana unamleta na ile mimi niko hapa hivi. Mambo gani sasa atakunionyesha nini Bi Aisha?
Daktari.
Si kukuonyesha kitu mbaya. Wacha mimi nimletee
Daktari.
Daktari, mambo gani tena haya?
bwana yake.
Sisi hapa tulikuja kutengeneza mambo zangu na huyo bwana wangu. Si hata mimi sijui umetoka wapi. Mambo ilituleta hapa na daktari ilikuwa ni suluhisho kati yangu na ule bwana nilipata.
Vile anaweza pata mali zake. Hiyo ndio maana.
Juu huyo bwana pia alitoroka na vitu zangu.
Please, please don't talk too much.
Sasa yako hapana.
Bring that man here.
Arigidi.
Na unakimbia nini?
Usikimbie, usikimbie, usikimbie,
Unaenda kwenda wapi?
Unakimbia nini?
usikimbie.
Kumbe ni mwoga, muone.
Daktari, Bi Aisha, yaani kati mimi na huyu ndio sana uliona umchukue.
Eh?
Si nilikwambia kuna bibi, ako na bwana.
Huyu ndio bwana
Ama nikwambiaje?
Yusufu, this is your co-husband.
tafadhali, tafadhali bwana daktari. Bwana daktari, tafadhali nakuomba.
Ni co-husband.
Tulia kwanza. Huyu sana unaambia ni wa huyu.
Your co-husband is here.
Sasa ni huyo.
Ni kitu gani ulikosa?
Sasa ni huyo.
Ni kitu gani ulikosa kwa huyu mwanaume?
Kitu gani nilikosa na ulinitoroka?
Your co-husband is here.
Si ulinitoroka?
Mimi sikiliza. Hata pata ungeisha tayo peke yako. Hii ni kitu gani sababu uliona kwa huyu mwanaume? Ni kitu gani uliona hapa hivi?
Sasa swali ni moja.
Unaona huyu, wacha nikwambie, unaona huyu Yusufu amenichungia mtoto.
Huyu ni mmoja kuchungia mwenye mtoto wangu alikuwa anatesa mtoto wangu.
Alinikubali vile nilivyo.
Nyinyi.
Umesikia?
Wewe.
Huyu wewe ni nini wewe?
Tafadhali, tafadhali nakuomba unasikiliza? Unasikiliza? Mimi sio mtu wa kunini wala hivi.
Nasikiliza nini ya kusikiliza?
Naongea na mke wa kwangu.
Mke wako?
Naongea na mke wangu.
Unaona hao wanaume wote?
Huyu ndio mke wangu bana.
Sawa, naongea na mke wangu.
Yani wote ni wajinga.
Unasikia? Naongea na mke wangu.
Juu hata siwataki wote na wananing'ang'ania.
Huyu ndio mke wangu.
Sasa hii ni kitu gani uliona?
Hakuna mtu nataka hapa.
Ni nini uliona kutoka kwa huyu?
Huyu hata afadhali wewe.
Tafadhali wewe. Hebu jipe shughuli.
Huyu hata amekushinda. Yeye alijaribu.
Mwambie asikie.
Fanya bibi Aisha.
Huyu alijaribu.
Fanya bibi Aisha.
Juu alilea mtoto mwenye si wake.
Fanya bibi Aisha. Fanya bibi Aisha.
Wewe hata hufai kuniongelesha.
Ile ni mahari yangu nilikutolea, tafadhali niregeshe mahari yangu.
Hiyo mahari sio shida, nitakurudishia.
Mahari tena unaongelea mambo ya mahari wewe?
Hii ni kitu gani wananiletea?
Hapana.
Bi Aisha, Bi Aisha, sikiza mimi nakwambia.
Ha?
Mimi ni yule yule, mimi hakuna kitu kimebadilika.
We, wachana na mimi.
Ni sawa.
Hakuna, sitaki vita yako.
Mimi tena we sikiliza, we hebu tafadhali.
Tafadhali wewe.
Hii ni familia, unasikia? Hii ni familia ya wewe.
Aya, wewe. Familia gani wewe unaniambia nini wewe?
Hebu jaribu kunisongea.
Sasa
Mambo ya mke wangu
Sikiliza.
mnapiga wewe, mnapigania hata mwanamke hawataki.
Unajua shida? Imagine siwataki na wanapigana.
nani amesema hatutaki?
Hata nashangaa. Mi siwataki wote,
Anakutaka.
Mimi ananitaka.
wako gora moja. Hali ya gunia, hali ya mkeka. Mi sina haja na nyinyi.
Mimi bwana Tolman unaita hivyo mbele ya nini?
We ni gunia tu na huyu ni mkeka.
Hebu ngoja nikuulize. Mimi nimekaa nao miaka ngapi?
Umekaa na mimi vizuri sikatai, lakini mwisho mwisho umenifanyia nini?
Nimekuchungia, nikajenga
Vizuri ya wapi kuchunga
Mwisho mwisho
nyumba,
Wewe sikiliza,
mtoto
nikakupatia.
umenifanyia nini?
sikiliza, usimpigie mke wangu hapa
Alikuwa ameweka mtoto kwa choo.
Huyu kidogo naweza mpa credit kidogo juu ameshinda huyu.
kelele mimi nikiwa, unasikia wewe? Usipigie mke wangu kelele
Unaona huyu mdomo mrefu?
Hebu
mimi nikiwa.
Huyu afadhali.
hiyo pesa ya nyumba kama ningekula, ungekuwa na nyumba wewe.
Huyu amejaribu cause vitu nyingi amenifanyia kama siko. Makosa yake ni kuweka mabibi na kufrustrate mtoto wangu. Lakini huyu sasa ni gunia kabisa.
Sikiliza wewe mwanamke sasa wewe. Sikiliza. Nahitaji mali yangu.
Sitaki mambo yako. Mahari yako utapata, nitakutumia kwa simu.
Nafanya hivi hata mtoto wangu namtaka.
Mtoto hata nikipenda sitakupatia.
Fanya hivi.
Nikipenda hata sitakupatia mtoto.
Hebu ondoka kabisa na uende.
Mtoto ni wangu, nimemlea, nitajipanga vile nitataka.
Toka.
Ala. Mimi nina bahati mbaya nakutana na tu na magunia eti wanaume.
Hii maneno.
We, wachana na mimi. Tumemaliza wapi?
Si daktari alisema
Tumemaliza wapi?
Wacheni kusumbua madamu.
Wacheni
unisamehe.
Rudi hapa, rudi hapa mzee.
kunisumbua.
Rudi, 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 rudi.
Wacheni kunisumbua.
Daktari alikwambia unisamehe.
Ndio bwana daktari.
Rudi, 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 rudi.
Ndio bwana daktari.
Daktari hao watu wanampigania.
Nataka tufanye hivi.
Mam, nataka tukaeni chini. Tuongee tukikaa chini. Sipendi mambo ya vita. Unajua mimi penye niko sipendi vita. Nataka mkae chini tuongeeni. Kaa chini. Wacha bibi akae katikati. Nataka tuongee. Tutengeneze hii maneno.
Na ona vile wanamwangalia wote. Wale mnataka kuuma mama. Ona hao wanaume si wataua huyu mama. He? Hey.
Unapenda mama sana.
Mnampigania juu ni mali safi.
Hii acha nikwambie, nampenda kwa dhati.
Mnampigania juu ni mali safi.
Nampenda kwa dhati.
Mzee wewe unasema aje?
Kaa hivi.
Huyu ni mke wangu.
Ama kusongeza kiti hivi.
Na mimi
Unasema ni mke wako, mimi nasema ni nini?
Na wewe kaa hivi, songeza kiti hivi.
nimetafuta na kupigana, kujenga, kufanya, ndipo unaona nakaa bila yako hivi. Wewe ulimwacha, ukatupanisha.
Usije ukarudia maneno nilimwacha. Haukuwepo ndio hujui nini ilikuwa imefanyika. Usije kusikia maneno unakuja kwa nini hapa hivi.
Unajua kuweka kitu kwa dustbin tena urudi kutafuta. Achana mke wangu.
Na wewe unajua kuibia kitu na tena unataka kuirudia na uliibia.
Na kutaka kuniua.
Na kutaka kuua mpaka unaenda unataka kutoa kafara.
Ah? Unasemaje Bi Aisha?
Hiyo maneno daktari alimaliza. Daktari, si ulimaliza hii maneno?
Hey.
Huyu alitaka hadi kuniua.
Hey.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuwa mwanamke wako juu ya mali.
Kafara.
Ulikuwa unataka kutoa kafara hadi na mtoto.
Wako tu sawa na huyu. Huyu anataka mali, yeye pia anataka mali. Si hata wako tu sawa.
Si madamu ulinisamea hii maneno, hii maneno tulimaliza.
Nilikusamea lakini sitaki kukuona karibu yangu.
Yaani hivi sasa unamsamea
Hata wewe nimekusamea lakini msamaha kwa Mungu inakubaliwa.
kweli.
But si lazima eti ukisamea mtu anakaa karibu yako. Kwa roho yangu nimewasamea. But ilhali siwataki karibu yangu na mtoto wangu.
Sasa unitaki.
Sikutaki, si nilikwambia hata tangia juzi.
Na hii kung'ang'ana yote nimeng'ang'ana jameni.
Sawa bwana daktari.
Ng'ang'ana tu juu we ni
Kung'ang'ana kuiba mali.
Bwana daktari.
mchawi, ng'ang'ana tu, endelea tu kung'ang'ana.
Yes.
Sasa mimi venye mimi uamuzi wangu, sawa.
Mchawi aendelea tu kung'ang'ana. Si hujamaliza, you've not accomplished
Mimi katika ile mahari nilitoa.
Unajua hii maneno
your deal. Ulitaka kuniua na hujaniua, so bado utang'ang'ana tu.
Mama.
tukasameheana,
Nasikia
Samahani Bi Aisha sasa.
tukawacha.
kama mzee anajaribu kusema kitu kingine. Unasema aje?
Sikiliza sasa Bi Aisha, nisikilize daktari. Mimi sasa uamuzi wangu, si amekataa na amenionyesha hadharani ako na bwana mwingine, ni sawa, lakini mtoto wangu sawa. Na pili, ile mahari nilitoa nitaipataje?
So uko na mtoto, si ako na mtoto wako?
Ndio. Umesikia bwana daktari? Mimi tafadhali, tafadhali nikizungumza, wewe unajua sipendangi mwanamke akizungumza.
Hey.
Unanijua?
Sasa wewe ni nani? Nakuuliza swali, wewe ni nani ukiambia mtu ati
Sisi kwetu mwanamke hawezi zungumza wakati sisi mwanaume sisi tunazungumza.
we don't care. Unasikia? We don't care. Hapa si kwenu.
Bwana daktari, venye nilikuwa nimekueleza hapo mbeleni, nahitaji mahari ya kwangu.
Sasa umesema aje?
Na hiyo wakati kupata hiyo 1,100 haikuwa 1,100.
Ulitoa pesa ngapi? Ulitoa pesa 100,000.
1,100 ndio nilitoa. Na mimi mwenyewe nilijikakamua. Hata nilifanya hata kuomba majirani na marafiki za kwangu kazini. Na hata sikuwa na nini yote. Kwa hivyo nataka tu mahari ya kwangu nirejeshewe.
Aisha, are you ready to return the money?
Unaweza mrudishia hiyo pesa yake? Naomba umpe, umrudishie pesa yake.
Mrudishie, mrudishie.
Acha tuambie kama ako ready, anaweza kataa because alimzalisha na alimtumia.
Yeah.
Yeye ndiye amue. Mam Aisha.
Kama hiyo pesa itamweka mbali na mimi, I'm ready.
Lakini mimi naona hakuna haja ya pesa wewe.
Utamrudishia.
Pesa ya nini?
Nikuulize hivi, huu ndio nakuamulianga uamuzi wako?
I'll decide, I'll decide.
Na venye kwa nyumba venye ulikuwa kwa na venye ulikuwa kwa nyumba yangu venye hata ulikuwa unaongea nini?
Si lazima ujue what I'll decide. My decision,
Huu ndio anakuzungumzia kila kitu chako.
huyu amekuzidi. Wewe umenizalisha ukatoroka.
Si ndio?
Huyu afadhali alilea mtoto wangu kidogo kama niko nje.
Na alikuwa anataka kukuua.
Na ubaya wake sasa kuniua.
Usisahau umekuwa mtoto.
Angekuwa hataki kuniua hata ningekaa na yeye.
Hii maneno ya kuua, si tulimaliza hii.
We, nimekwambia hivi tafadhali.
Tulimaliza hii maneno ya kuua.
Nao wanawake wengine uko nao, mwanaume wewe.
Sasa mam, sasa umekubali kumrudishia.
Hao ni mamaid.
Pesa nitamrudishia. Mi sitaki maneno. Being that sitaki kumuona karibu yangu. Kama hiyo pesa ndio itakuwa inamleta leta, nitamlipa aende. Akae na amani na huyo bibi yake.
Sawa bwana daktari.
Huyo hata alikuwa na haja tu ya
Sawa, pesa yako utapata.
Nimekubali.
pesa. Hakuna cha kunitaka.
Pesa yako utapata.
Daktari, the moment kama Aisha amekubali kumrudishia vitu zake, I want you to disconnect these two people.
Yes.
Kabisa.
Awachane na maisha yake kabisa, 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 kabisa. Sawa?
Sawa. Hiyo ndio kitu sasa nitafanya Aisha, nitakusaidia hao watu wawili wote.
Mbona vile amekasirika nasikia kupasuka?
Nawaweka mbali na wewe.
Huyu ana haja ya pesa. So, ushaona mwanaume anaitisha mali yake.
Wewe nataka utoke hapa na hela yako.
Na aende asiangalie hata nyuma.
Wacha mahari peke yake. Hata zile masufuria ulikuwa kwako nilikuwa nazinunua. Kuna bahati sana.
Unataka hadi masufuria?
Ningeenda kuzichukua daktari.
Kwani anatumia hizo masufuria?
Nilikuwa natumia pesa zangu.
Kwani anatumia hizo masufuria?
Kwangu uliona masufuria za kitambo kweli? Kwangu uliona masufuria?
Anatumia hizo masufuria?
Mizo.
I wonder, do you know huyu mama vitu ako nazo?
Huyo saizi hatukumii hizo.
Unajua the kind of life anaishi. Hata hizo masufuria miaka sijui ni 15 years.
Sura yenyewe inaonekana.
15 years.
Amenawiri. Amenawiri.
Umasikini ni mbaya, umasikini
And you
Yaonekana mpaka saizi apata mafuta.
mbaya. Ona huyu anaomba sufuria.
unataka sufuria?
Huyu sufuria.
Yeah, ni jasho yangu.
15 good years.
Ni jasho yangu.
Sasa inamaanisha umerudi juu ya mali.
15 good years.
But nitaangalia kwa store yangu nikipata hizo masufuria pia azichukue.
Eh?
Hauwezi pata madamu. Nyumba ni mpya, hata kwenye uliwacha ni different.
Kila kitu ni mpya.
Ah, sinajua labda huyu hata alizitupa nje.
Hata nimeona pia amepata bwana mpya. Huyu ni bwana huyu.
Sasa ngoja kidogo.
Huyu ni bwana huyu.
Wewe sufuria zenye mimi nilinunua
Wewe.
Wewe ndio ulinunua.
ndio unakuja kuongelea urudishiwe.
Wewe ndio ulinunua.
Wewe ununua sufuria?
We.
Pesa ilikuwa yako.
We.
Sasa hii maneno mimi nilikuwa msaidie hii kitu ishe.
Hey!
Sasa tu ndo bwana mpya ulipata huyu.
Pesa ni Aisha.
Pesa ni Aisha, pesa sio zako.
Tulinunua sufuria.
Sasa nani alienda dukani?
Nani alikupea pesa?
Pesa ilijipeleka dukani
Aisha, si ulikuwa unasema ulikuwa una import vitu ukituma.
Eh, si nilikuwa namtumia akichukua.
na mwenye kubeba.
Na maana
Ati yeye alibeba.
Sasa wewe unasema sasa kubeba ndio kununua.
Hey,
Hiyo kazi imefanyika.
watu wananibamba director.
Sawa, bwana daktari, mimi nahitaji tu pesa yangu nimuondokee na nielezee vile nitakuwa napata ni kuzungumza na mwanangu.
Pesa yako. Alishakubali, alishasema vizuri,
Ndio.
Ongelea huyo.
Wacha kuniguza.
mtoto wake yeye ndio anaenda kujipanga.
Unaniguza kwa nini?
Unaona?
Mbona unanibembeleza ukiniguza?
Yeye atakwambia vile utapata mtoto.
Nisamehe.
Sasa mimi pia nataka tu
Hii mambo tumalize tu wewe.
Mbona unanibembeleza ukinishikashika?
Aisha achukue pesa yako akupe kwa mkono
Sasa unajua kwa nini sasa ninafanya haya?
Director.
uende. Sawa?
Mbona
Na mimi nimekubali.
Yes.
unanishikashika?
Mzee.
Wewe ndio unaweza nisaidia hii maneno.
Mzee, hauna ruhusa kushika huyo.
Si nimemuongelesha,
Hauna ruhusa hata kidogo.
Ehe.
Hauna hata kidogo kumshika.
Aha.
Na siwezi kubali kitu kama ifanyike kama mimi niko.
kuongelesha tu.
Hauna ruhusa hadi kumshika. Wewe kitu imefanya tumekuita hapa kitu ya muhimu sana, tunataka mali.
Tunataka mali.
Hiyo ndio maana tumekuleta hapa.
Daktari kwanza leo anatupea nini?
Natupea nyumba, nini gari na pesa.
Na nini? So pesa?
Yes.
Sasa nitatoka hapo mguu.
Ah, mimi sitaki kujua vile utatoka. Leo unatupea pesa na nyumba na gari.
Wacha kwanza tumalizane ya huyu.
Unaona?
Sasa tafadhali. Sijazoea kutembea.
Lakini nakwambia Bi Aisha, utanikumbuka.
Please. Please.
nikukumbuke na nini?
Isikize tu.
Utanikumbuka.
So hiyo gari amekuja, hiyo gari amekuja iko wapi daktari hiyo gari?
Utanikumbuka.
Hizo miaka zote sijakukumbuka.
Gari iko huko.
Sasa ndio
Utanikumbuka mimi ni mzee
Daktari hiyo gari tunataka.
Gari tunachukua.
Twalib.
Leo anarudi mguu.
Eh. Lakini bwana daktari, huyu Bi Aisha atanikumbuka, atajua mimi ni mzee
Wewe unarudi mguu.
sasa nitakukumbuka na nini?
Twalib.
Kama hizo siku zote
Na tunamtishia daktari.
Kitu ujue, unajua mbona? Unaona huyu?
Wanaume wajinga.
Huyu nishamzungu, huyu sasa nimeshamtibu. Kama unataka kwenda kwa dawa, unataka kwenda kufanya nini, huwezi mpata. Sasa usiseme kitu
Sijasema hivyo, pia sijasema hivyo daktari.
atakumbuka na nini?
Atanikumbuka tu.
Mbona huko unakumbuka kitambo?
unajua unakumbuka mtu, daktari, unakumbuka mtu kwa mambo mazuri.
Yes.
Sasa mambo mabaya ni kitu ya kuweka chini kukumbuka mtu.
Yaani Bi Aisha atasema mimi hakuna kitu kizuri mimi
Nikuulize, mazuri gani?
Mazuri
Mzee, nataka nikuulize
nilifanya tuko katika mimi na wewe.
gani
swali.
Ma'am.
nikukumbuke?
Nataka nikuulize swali. Mazuri gani ulimfanyia nataka kumbuke nayo?
Okay, sufuria zilikuwa za pesa ngapi? 400 ama 200?
Mimi bora hata nilete sufuria venye mimi hata siwezi kumbuka wakati. Saa hizi miaka nayo imezidi.
Huyu ni njaa inamsumbua, pesa namrudishia mahari yake, bado
Unataka upewe pesa ya sufuria.
Mimi
anataka pesa ya sufuria
Hadi pesa ya sufuria unataka?
anipatie kila kitu changu yenye nilitoa, lakini mimi katikati
Hadi pesa. Inaweza kuwa pesa ngapi? Pesa ya sufuria inaweza kuwa pesa ngapi?
1,000 nafikiri.
ile 100,000 na akiniongezea
Nataka niende mguu wewe.
Ni kama
10,000 hapo hivyo, mimi niko radhi, nitamuondokea.
10,000 beba nini na nini na nini yenye ulinunua?
si sufuria na vijiko.
Sufuria tuna hizo mavikombe na zile sahani hata kama ni za plastic.
Sasa si kuna matatu?
Ndio.
Unaniuliza mambo ya kutoka hapa na mguu.
Nataka sasa na majirani wataniona aje?
Si kuna matatu?
Asha, huyu anasema atoka hata pesa za kununua vitu.
Sasa by the way, jana ulilala wapi juu ulifukuzwa kwa nyumba?
Sio pia tutampea tu.
Kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Nitamuongezea tu nimpatie.
Jana mzee alilala kwa hoteli.
Juu huyu daktari ukimpima si ni njaa tu ndiye inamsumbua.
Na hizo pesa anatumia kulala kwa hoteli ni pesa za Aisha. Daktari, I don't like that.
Leo anarudisha.
Huh.
Jana si ulilala kwa hoteli.
Analala aje na pesa za hoteli za pesa za Aisha?
Leo unarudisha.
This man is not working.
Ona huyu jamaa ni mkora. Kuna mtu close friend wake nilikutana naye ameniambia ako na nyumba mahali yeye pia alinunua na pesa zangu.
Aha. Daktari, hiyo pesa, hiyo nyumba tunataka.
Hata alali kwa hoteli, alali kwa hoteli huyu.
Daktari, the other house we need it.
Huyu ni mkora, wachana na yeye. Huyu ni mwizi, mwizi sugu.
Daktari,
Wataka tena kuninyang'anya tena.
Daktari mwenyewe umejisikilia mwenyewe, umejisikilia.
hiyo nyumba tunahitaji.
Hapo kuja kuniambia tu ndio bwana. Huyu ndio bwana unakuja kuniambia.
Huyu sasa,
Wewe ndio bwana unakataa mtoto wako umezaa kwa tumbo yako.
Mtu ametupa mtoto huyu.
Ha.
Kwanza
Tupa mtoto.
na mbona wewe umekuwa mkora sana?
wewe nimekwambia usije ukaniongelesha. Kwanza nimesikia ulikuwa tesa nini mtoto wangu.
Mzee, mbona umekuwa mkora sana?
Wewe.
Utavunjwa na baba mtoto wewe.
Wacha kujifanya sasa unataka kujipendeza sana. Biasha, sawa?
Daktari, hii maneno si niongelesha na tukatatua hii maneno.
Sawa, sasa vitu nataka pesa, nataka gari.
Sasa
Na hiyo nyumba ingine pia hiyo inaenda
Lini naenda
leo.
wewe ni
leo leo.
Wewe tunataka tu ubaki tu maskini vile ulikuwa
Na nani amekwambia ukuje utudanganye wewe tulilala kwa hoteli?
sasa mimi si umeniuza mani la.
Yaani ninge
Kwa hivyo nisubiri.
Subiri mali yako unapata.
Daktari, nimekuachia kila kitu wewe.
Sawa, mali
Aisha,
Sawa?
zako unapata.
when do you want to pay this man?
Me am ever ready.
Hata saa hii utamlipa vitu zake. Sawa. Director,